Ya leo tutakuwa na kichwa cha somo. Siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kulinda madhabahu ya Bwana. Jinsi ya kulinda madhabahu ya Bwana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu wote ambao mnasikiliza somo hili kupitia YouTube. Mungu awabariki, Mungu awainue. Na kupitia somo hili Roho Mtakatifu ataenda kuponya makanisa mengi ambayo sasa madhabahu hizo zinawindwa. Mungu akubariki, uwe mwepesi wa kusikia ili kwamba uweze kupokea maarifa na ufahamu. Kama nilivyotangulia kusema, somo letu ni jinsi ya kulinda madhabahu ya Bwana. Nitaomba kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana unahitaji niseme na watu wako. Asante kwa sababu imekupendeza kunitumia kama chombo. Baba, ninaharibu mitego yote na mipango yote ya Ibilisi juu ya somo hili, na nakusihi lifike kote ulikokusudia kwa utukufu wa jina lako. Achilia neema ya ajabu kwa kila atakayesikia maneno haya, ili ya kwamba Mungu kusudi lako litimie. Baba, najiweka wakfu kwako, nitumie kama chombo katika madhabahu yako, katika jina la Yesu, amen. Na somo hili sasa la jinsi ya kulinda madhabahu ya Bwana tutaenda kuangalia katika kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, tutaanzia hapo kwa utangulizi wa somo letu. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana siku za shetani, mpate kupingana na hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mwaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Neno hili linatuonyesha kwamba silaha za vita vyetu, au tunapopigana vita, tunapigana vita katika ulimwengu wa roho juu ya majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili, juu ya falme na mamlaka ya shetani. Katika somo hili tutajifunza namna ya kulinda madhabahu ambayo imejengwa na Mungu aliye hai, imejengwa na Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, kafa na kufufuka. Ziko madhabahu nyingi ambazo Mungu anazijenga mwenyewe kupitia watumishi wake, na hizo ndizo madhabahu ambazo zinawindwa na shetani ili zipate kupoteza sifa na hatimaye zitumiwe na shetani kwa ila zake. Madhabahu nyingi sana hata sasa napoongea zimekwisha kukamatwa na shetani kwa sababu ya kukosa ulinzi, hasa kwa wachungaji wa madhabahu hizo. Leo nitakuhabarisha kwa habari ya vita hii sasa ya kuweza kupigana katika ulimwengu wa roho ili kuilinda madhabahu ya Bwana isinajisike. Tukumbuke ya kwamba Madhabahu inaanzia rohoni au moyoni mwa mtu. Huko ndiko kuliko na madhabahu ya kwanza ambayo Mungu anaketi na kuitumia, yaani katika nafsi ya mwanadamu ndipo Roho Mtakatifu anapokaa, na hapo ndipo ambapo palipo na madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hivyo tunapoendelea kuongea kwa habari ya madhabahu zinazoweza kujengwa makanisani kwa ajili ya watu kusimama na kuweza kuleta neno la Mungu kwa public, kwa wote ambao wanaoingia, tunazungumza sasa kwa habari za upana wake hiyo madhabahu. Sasa basi, leo nitakuletea habari ya hawa majeshi ya pepo wabaya, jinsi wanavyoweza kufanya kazi ya kuua madhabahu. Majeshi ya pepo wabaya yapo ya aina nyingi sana. Leo nitakuletea pepo linaloitwa Malkia wa Kuzimu. Kisha nitakuletea pepo lingine nitakufundisha linaloitwa mkuu wa anga. Nikianza na Malkia wa Kuzimu. Malkia wa Kuzimu ni pepo ambalo linasimamia ardhi. Na pepo hili ni moja ambalo lina watendakazi, yaani lina mapepo menzake mengi sana, na hili likiwa kama mkubwa au likiwa kama kiongozi inaitwa Malkia wa Kuzimu, ambapo nyuma ya malkia huyu wa kuzimu kuna mapepo mengi sana, maelfu na maelfu ya mapepo ambayo yanaambatana na huyu malkia wa kuzimu katika kuifanya kazi ya kulinda au kushikilia ardhi. Mapepo yote haya yanatambulika kwa jina hilo la malkia wa kuzimu, lakini yana kiongozi wao ambaye sasa ndiye anaitwa malkia wa kuzimu, ambaye ana jopo sasa la watumishi au mapepo mengi sana ambayo sasa yanasimamia vipande vya ardhi kote duniani. Tunapojifunza kwa habari ya malkia huyu wa kuzimu anaposhikilia ardhi, kusudi na lengo lake kubwa ni ili ardhi hiyo isije ikatawaliwa au isije ikajengwa madhabahu ya Mungu wa kweli katika juu ya madhabahu hiyo au juu ya ardhi hiyo. Inapotokea kuna kuhitajika kwa mkutano wa Injili ili ufanyike mahali fulani katika kiwanja pale, tunakuwa tunapambana au tunagombana na malkia wa kuzimu. Ndiyo anayezuia mikutano isifanyike katika viwanja mbalimbali na katika ardhi mbalimbali. Na namna anavyoweza kuzuia ni kwamba anaweza kuleta uzito wa vibali. Kibali kikasumbua kiasi cha kutoa rushwa, uwanja ukaonekana tarehe za mkutano ndo tarehe za mpira, kwa hiyo wapishwe watu wa mpira, au uwanja una makusudi mengine ya kiserikali, au la, uwanja huu hautoki kwa wakati huu. Au la, kama ni uwanja wa mtu binafsi, uzito unaweza ukawa katika vibali, serikali za mtaa au OCD, sijui amefiwa, amesafiri au amekuwa mzito kutoa vibali. Kwa namna moja au nyingine, tunakuwa tunayegombana naye hapa ni malkia wa kuzimu, ndiye ambaye anazuia vibali visiweze kutolewa, ardhi ile kahubiriwa injili ya kweli. Na inapoonekana kwamba injili ile itakuja kuokoa, itakuja kuponya, itakuja kuinua watu wamkiri Kristo, vita yake inakuwa ni kubwa. Hivyo ninaasa wote ambao tunapeleka mikutano katika ardhi tujue kwamba tunayepigana naye pale sio mwanadamu, na tunapochukua jukumu la kuomba tusisahau kwamba upinzani wowote utakaoweza kutokea tusiingize chuki, Juu ya serikali, chuki juu ya vibali, watu wa vibali, wala tusikwazwe kwa namna moja au nyingine kiasi cha Roho Mtakatifu kutuacha. Tusiongee uongo, tusitoe rushwa. Hizi zote ni mbinu za kutubana ili yamkini utoe rushwa, yamkini uongee uongo, na ukiisha kufanya hivyo umekwenda kinyume na neno la Mungu. Mkutano huo, malkia huyu wa kuzimu na jopo lake wanakuwa na nguvu ya kuharibu vyombo, kuleta shida kwa watumishi watakaohudumu kwenye kwaya na kadhalika, kwa sababu tayari anakuwa ana uhuru au mamlaka. Lakini pale ambapo tutaomba lakini tukalinda kuto kuongea uongo na tukasimama katika haki mpaka tukaweza kupata nafasi hiyo, basi tunakuwa na ulinzi mkubwa sana wa Mungu. Wengi tunakimbilia kuomba, lakini mkutano unaoombea kibali kimepatikana kwa rushwa, mkutano unaoombea kibali kimepatikana kwa uongo, na mkutano unaoombea kibali kimepatikana kwa njia dhalimu. Mkutano huo hata kama tutaomba, tunaweza tusifanikiwe lengo la mkutano, kwa sababu Mungu hataenda pamoja nasi. Kwa hiyo malkia huyo wa kuzimu anapokuwa anafanya kazi yake kwa kuzuia, ikiwa umetoa rushwa, atakwenda mbele za Mungu. Atakapokwenda mbele za Mungu, hawa wadogo watampelekea taarifa malkia wa kuzimu huyu mmoja, na huyu mkubwa au kiongozi ana uhuru, ana nafasi, ana mamlaka ya kwenda mbele za Mungu kushtaki. Tunaweza tukaangalia kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Huyu ni Ibilisi aliyetupwa kutoka mbinguni. Sifa yake ni kutushtaki mchana na usiku. Na mashtaka yake, ikiwa injili hii inayoenda kuhubiriwa ni yako, ikiwa mkutano huu wanaoweka ni wako, unaona lengo la kuokoa, je, wewe Mungu si Mungu wa haki? Mbona wamepita njia zisizo za haki? Wewe si Mungu wa kweli? Mbona wamepita njia za udanganyifu? Na ndio maana anasema mkisha kusimama vaeni kweli kiunoni na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Lakini hii kweli viunoni, diria haki kifuani, tukumbuke kwamba ndiyo mbinu kubwa ambazo hasa tunatakiwa kuwa nazo wana wa Mungu. Tupite katika kweli, tuwe katika haki kabla ya kuhubiri injili katika hilo eneo. Na ikiwa tumefanikiwa kupita katika njia hizo za kweli, na huyu malkia wa kuzimu hakuweza kufanikiwa kabisa, na tawi au kanisa likajengwa mahali hapo, baada ya hapo kipande hicho cha ardhi kitakapokuwa kimejengwa madhabahu ya Mungu aliye hai, vita itakayokuja kupiganwa ni vita ya mkuu wa anga. Mkuu wa anga ni pepo lingine moja ambalo lina watendakazi wengi sana, mamilioni ya watendakazi wanaosimamia anga lote duniani kwa vipande vipande vya mitaa. Hawa au huyu mkuu wa anga ana mbinu tofauti na mbinu zile ambazo anazichukua malkia wa kuzimu. Mbinu yake kubwa, huyu malkia, huyu mkuu wa anga, baada ya madhabahu kuwa imekwisha jengwa, sasa kuna waliokombolewa, sasa ibada zinaendelea, ili aweze kuikamata hii madhabahu na kuiharibu na kuifanya kuwa mateka yake, yeye ataingia kanisani. Mkuu wa anga ataingia kanisani.
Atakaa kama mtu, ataingia kwa mtu yeyote dhaifu, hata kama ni mgeni atamuingia. Kisha ataandika kama kawaida notices zinazoendelea, taarifa zote zinazoendelea. Inapotokea katika wanakwaya au washuhudiaji, watu wanashuhudia uongo, labda niliumwa tumbo likakata sana kuanzia saa 2 mpaka saa 7 usiku, kumbe tumbo lenyewe liliuma dakika 40. Huyu mkuu wa anga anaandika shuhuda kama nilifunga siku 7 kavu, sikula wala sikunywa maji, nikasikia sauti ya Mungu. Kumbe alifunga siku 5, alifunga siku 3, tena alikuwa anakula jioni, lakini huku anasema alifunga siku 7 kavu ili kuonekana kuwa anafunga sana machoni pa watu. Shuhuda hii inaandikwa. Na maneno yote yasiyo haki, yasiyo ya kweli yataandikwa moja kwa moja jinsi yatakavyokuwa yananenwa. Tujiepushe sana kuongea uongo madhabahuni, kuwainua watu wasio na Roho Mtakatifu kuhudumu madhabahuni, watu wenye shuhuda za uongo kuhudumu madhabahuni, au mchungaji kunena maneno ya kujiinua kinyume na ya kweli ili kutukuzwa na watu madhabahuni. Unakuwa unaiuza madhabahu kwa shetani. Yatakapokuwa yanaongelewa maneno haya, huyu mkuu anga atapeleka kwa kiongozi. Kiongozi wa wakuu wa anga ataenda mbele za Mungu. Ikiwa ile ni madhabahu yako kweli, mbona neno linalohubiriwa pale ni la uongo? Mbona mchungaji amesema ushuhuda wa uongo? Mbona walioshuhudia leo wamesema uongo? Mbona watu wamechelewa ibada? Mbona watu wanawaziana mabaya? Mbona neno lililotolewa halikutoka kwako? Mbona ametunga kwa akili zake? Je, ikiwa ni madhabahu yako kweli, haya je, unayaridhia wewe Mungu? Na kwa sababu Mungu ni wa haki, hayo yote atayapokea, na kwa upendo wake atatuma taarifa, atatuma neno kwa hilo kanisa au kwa huyo mtumishi ambaye hujichanganya. Tutaangalia kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Huyu alikuwa mkuu wa anga. Huyu unayemsikia mfalme wa Uajemi sio mtu, ni pepo mkuu wa anga. Alikuwa akizuia malaika asilete habari kwa Danieli, lakini aliweza kushindwa kwa sababu Danieli alikuwa na haki. Katika funga yake hakujichanganya, hakumtenda Mungu kinyume, na hivyo aliweza kupata ushindi kwa sababu alisimama katika neno la Mungu. Kusimama katika neno la Mungu bila kuongea uongo, bila kukuza maneno, kutatupa ushindi juu ya mkuu wa anga. Haya maneno yote tunayoyasoma sasa yanatupa ufunuo wa kujua kwamba mkuu wa anga ni pepo. Lakini Mungu anapoona sasa madhabahu hii ina mashtaka ya kila aina, mkuu wa anga anashtaki kila wakati, atawatuma manabii, anaweza akatuma neno la Mungu Mtoto mdogo au mtu wa kawaida tu akapangwa madhabahuni, au mgeni akaja na neno linaloonya kwa habari ya yale yote ambayo yanazungumzwa kinyume juu ya madhabahu hiyo. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hapa tunaona Mungu atamtuma mtu alete neno la Mungu madhabahuni katika ibada au katika familia, ibada za nyumbani, litakalo mlenga huyo mtu na kumweleza moja kwa moja makosa yake. Atakapogeuka na kutubu, mashtaka yale yanafutwa mbele za Mungu. Na asipotubu, mashtaka yale yataendelea kudai, kwa sababu mtu huyu bado ni muovu. Na anachodai mkuu wa anga, anadai ile madhabahu iwe chini ya miliki yake. Maana madhabahu inapojengwa katika anga lolote, inaonyesha kwamba yule mkuu wa anga ameshindwa kazi mpaka madhabahu ya Mungu wa kweli inapojengwa. Kwa atapambana kuhakikisha kwa namna yoyote inakufa, inaharibika. Mungu hawezi tena kutembelea watu wake mahali hapo, na hapo ndipo anasema amepata ushindi. Kwa ataendelea kupambana, na njia ya kupambana atatafuta ukiri mnaokiri kanisani usio haki, usio wa kweli, usio wa Mungu, ili akiikamata hiyo madhabahu aitumikishe yeye. Ndiyo maana madhabahu nyingi zinapojengwa, mwanzo zinasimamia neno vizuri, baada ya hapo kuingiza sasa mambo ya sakosi, vikundi, sijui wanaingiza habari za uchumi, kufundishana uchumi, habari za mapambo, sijui kuvaa mawigi, kuchubua ngozi, kuvaa suruali sio dhambi. Madhabahu zote hizi zimekwisha kamatwa na mkuu wa anga. Sasa shetani huitawala madhabahu hii, na kila unapopanda hapo tayari, kwa sababu uko juu ya madhabahu ya shetani, imekwisha kunajisika. Maneno utakayoongea mengi yatakuwa ni ya kumkosoa na kumpinga Mungu na neno lake. Lakini pia Mungu hana njia moja, ana njia nyingi za kuweza kutahadharisha kama madhabahu inataka kutekwa na mkuu wa anga. Anaweza kutumia njia nyingi. Tuangalie Yeremia sura ya 26 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yeremia 26 mstari wa 3 mpaka wa 6. Labda watasikia. Nikianzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, mwanzo wa kumiliki kwake Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilitoka kwa Bwana kusema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na mji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Asema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia. Usizuie hata neno moja, labda watasikia na kugaili na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niagaili mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kusikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, na nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza, basi Nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Hapa unaona atafanya kanisa kuwa laana. Lilikuwa kanisa jema linahubiri habari za utakatifu na wokovu. Sasa linaanza kuachilia laana ulimwenguni, linahubiri habari za upotovu na kupinga neno la Mungu na kuruhusu mambo yasiyofaa katika kanisa. Tayari ni laana ya Bwana inakuwa imeachiliwa baada ya watumishi hawa kutenda maovu. Anasema kwa sababu ya maovu yao. Hivyo watumishi wa Mungu tunaosimamia madhabahu za Mungu wa kweli, uwe makini sana kuhakikisha kwamba wale wote wanaonena neno juu ya madhabahu hiyo, wanaoimba kwaya juu ya madhabahu hiyo, wanaotoa shuhuda juu ya madhabahu hiyo, kama wanakosea waonywe mapema, ili kabla madhabahu hiyo haijatekwa na mkuu wa anga. Maana atakapoiteka madhabahu hiyo, mkuu wa anga atampisha malaika wa nuru, atatawala hapo, pepo la utambuzi litatawala hapo, na mapepo mengine mengi yanaabudiwa. Mengi yanaabudiwa. Anasema hujitia katika maono yao wenyewe na kuabudu malaika. Mapepo mengi yanaabudiwa baada ya madhabahu kutekwa. Linaweza likatokea pepo likatenda kama Mungu, likaonya kama Mungu, lakini mwisho wake ni njia za udhalimu. Na unaona sasa leo tunasema madhabahu ile ni ya dini, wale ni wanadini, lakini wanasema na wao wanamtaja Kristo Yesu kuwa ndiye aliyewafia msalabani. Madhabahu nyingi leo zimekufa na zimeharibika, zilizokuwa vizuri sana hapo awali, kwa sababu shuhuda na neno linalotolewa juu ya madhabahu hiyo halitokani na Mungu aliye hai. Hivyo kwa maneno haya machache tupate ufahamu mkubwa, tusimpe ibilisi nafasi. Waefeso 4 mstari wa 27. Waefeso 4 mstari wa 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kumpa ibilisi nafasi ni kuwaweka watu madhabahuni wasiofaa, eti unalea vipawa vyao, eti ndio unawakuza kiroho, eti kwa kuwa wameokoka karibuni ndio maana wanaongea uongo. Hapo ni kuuza madhabahu na kumpa ibilisi nafasi. Waimbaji wanaimba wamevaa vimini, wamevaa suruali zinachora uchi ulivyo, wamejikilimu, wamevaa mawigi, wamefanya vitu vingi vya ovyo, makucha ya bandia, wamemkosoa Mungu kwa namna zote. Unasema ni waimbaji wazuri. Sikiliza, unampa ibilisi nafasi. Anaposema wala msimpe ibilisi nafasi, ni maana yake ni wale watu ambao wanaweza kutumiwa na ibilisi, usiwape nafasi ya kufanya lolote juu ya madhabahu ya Mungu, kwa sababu utakuwa umempa nafasi ibilisi. Basi kwa uchache kidogo wa mapepo aina hizi mbili, unaweza ukapata ufahamu na kujua namna ya kusimama ili kuilinda madhabahu. Mapepo ni mengi, nikipata nafasi nitakufundisha mengi sana, lakini kwa sasa nitaishia hapo, ila nitoe mambo ya kuzingatia. Jambo la msingi kwako uliyesikia somo hili. Inawezekana tayari ni mwathirika, kanisa lenu ni waathirika, unapoabudu ni waathirika, wewe mchungaji unayesikiliza inawezekana ni mwathirika na madhabahu yako imeshashikwa. Kwa mujibu wa somo nitakueleza la kufanya. Tukianza na kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baada ya kujua umekwisha uza madhabahu, utajinyenyekesha mbele za Mungu kwa kuomba toba na kilio. Mungu anasema kama toba yako itakuwa ya kweli, utafanya majuto ya kweli mbele zake, anakurehemu. Anairejesha tena madhabahu mikononi mwake, anairudishia nguvu madhabahu ya maonyo. Ziko madhabahu baada ya kuonya watu wanaondoka, na ziko madhabahu hata zikionya watu wanaendelea kubadilika. Itategemea na nguvu ya madhabahu ulionayo. Mungu anaahidi kurejesha uwepo wake katika madhabahu. Na kujinyenyekesha huku sio maombi ya haraka, ni kwa utulivu kabisa mbele za Mungu mpaka utakapoona, utakaposikia, utakapojua kwamba sasa ameweza kunirehemu. Hiyo ni mujibu wa Nyakati wa Pili. Tunasema na tunaona kwamba tukijinyenyekesha, tukaziacha njia mbaya, anasema anaweza kurejea tena nchi, kurejea tena madhabahu, kurejea tena kanisa lake. Na ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 14. Nyakati wa Kwanza 16, 11 mpaka 14. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Israeli, mtumishi wake. Enyi wana wa Yakobo, wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Hapa unaona kwamba nasema katika mstari wa 11, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Madhabahu hii inalindwa kwa kutafuta uso wa Bwana siku zote na kumwambia ailinde madhabahu na kumwambia akupe mwongozo. Nani asimame kunena neno? Nani asimame kuongoza sifa? Nani asimame kuongoza ibada? Yeye mwenyewe Mungu aweze kuwajenga na kuwatakasa watu wake. Wasimame walio watakatifu, wanaokiri uchaji wa Mungu, ambao wamesimama katika kweli ya Mungu. Hao ndio wanaostahili kuhudumu katika madhabahu ya Bwana ili isinajisike. Na katika kutafuta uso wa Bwana siku zote, atatengeneza watendakazi pamoja na wewe, atakufunulia nani asimame, nani atende nini, kuliko kufanya kwa akili na mazoea na elimu za dini, elimu za vioni tulizozipokea na vitabu mbalimbali tunavyovisoma. Tunachukua mafundisho kwa kudhani yanafaa, kumbe sio wakati wa Mungu, wakati wala majira ya Mungu ya kuyafundisha hayo. Kwa namna hiyo tunaweza tukaiziuza madhabahu, na hata sasa madhabahu nyingi za Kipentekoste zimekwisha kamatwa sana na mkuu wa anga. Ninaomba maombi sasa ili kwamba msikilizaji wangu kachukue hatua ya kufanya haya niliyokuelekeza, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Sambaza ujumbe huu kadri utakavyoweza katika mitandao, ili kwamba wengi wasikie, hususani wachungaji, na kuweza kuponya madhabahu na kujenga ufalme wa Mungu duniani uweze kuwa na nguvu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili yangu na kwa ajili ya wasikilizaji hawa. Ninaomba neema ya ajabu juu yao, wafungue macho na masikio rohoni, wapate kuona na kusikia mapenzi yako, ili Mungu wa mbingu na nchi, hata ujapo katika unyakuo, uweze kulikuta kanisa. Nimeomba haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe, usisahau kutufuatilia, tutakuwa tukiendelea.